Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Bwana, Young Africans mwarejea tena kibindoni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Dalili za ubingwa pasina shaka ni kama zinanukia hivi kwa upande wa Young Africans.
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Jana tumecheza mechi ngumu, mechi tafu. Tumeenda kupata alama tatu, tumerudi kileleni kwa sababu Simba alienda kupanda mlima Kilimanjaro akiwa na singlendi.
Simba
Alienda kupanda mlima Kilimanjaro akiwa na singlendi.
hapa mnamaanisha nini? Mbona kama mnatuacha njia panda hivi?
Ukipanda mlima Kilimanjaro ukiwa na singlendi huwezi kupanda. Baridi lazima utashuka. Na ndio maana kileleni kakaa muda hata masaa 24 hajafika tayari kashuka. Waliozoea kukaa kileleni wanaendelea kukaa kileleni.
Pengine hizi ni dalili nzuri sasa kwa Young Africans.
Timu ikicheza kibingwa unaiona. Na timu ikicheza kutafuta nafasi ya pili unaiona. Yanga inavyocheza unaonyesha kabisa 99% Yanga inaenda kutafuta ubingwa. Na Mungu akipenda ubingwa wa safari hii utakuwa mapema kabisa, tunaenda kuutangaza.
Eh?
Mungu akipenda ubingwa wa safari hii bado mechi mbili au tatu tunaenda kutangaza ubingwa.
Ubingwa? Ah, so aishi mpaka aishe kwa mnyama.
Nakwambia kuna mechi moja anakuja kutoa suluhu.
Simba Sports.
Ya.
Mechi gani?
Haya maneno yaweke, sikutajii mechi wataenda kujipanga, ila kuna mechi zilizobaki. Moja Simba anaenda kutoa suluhu.
Wao wanasema katika michezo mitano ambayo imesalia ina ugumu kiasi gani kwa upande wenu? Mna mechi dhidi ya Mashujaa, mna mechi dhidi ya Azam Football Club, mna mechi dhidi ya JKT Tanzania, lakini pasina shaka mna mechi dhidi ya TRA. Ni miongoni mwa mechi nne ambazo wao wanaamini kuna namna yoyote ile naweza kwenda kudondosha kitu pale kwenye hiyo michezo.
Kwa hatua iliyobakia, ninavyowafahamu Yanga, ninavyowajua Yanga Afrika wanavyotaka jambo lao, hakuna mechi Yanga anaenda kupoteza.
Hana soro.
Nakwambia tena, ninavyowajua Yanga, ninavyowafahamu Yanga, kwa hatua iliyofikia hakuna mechi inaenda kuona ni kupoteza.
Mbona mapema hivyo mnajihama
Sio mapema, sisi tunakwambia mwaka jana, sisi tunaongelea mwaka huu kama mwaka jana. Mwaka jana ilikuwa kama hivi, bado pointi moja, wakiwemo na wao wenyewe na Azamu wakiwemo. Walisema kabisa tunaenda kudondosha kwa Azamu au kwa wao wenyewe. Kwa Azamu tulichukua alama tatu na kwao tukachukua alama tatu, tukaenda kuchukua ubingwa. Labda mimi nikwambie,
kwa msimu huu? Lakini wako tofauti kidogo,
msimu huu hakuna tofauti. Utofauti msimu huu, mwaka jana ilikuwa pointi moja, mwaka huu pointi mbili. Ndio tofauti niliyouona mimi.
lakini mbona mmeshindwa kuzichukua dhidi yao majirani zenu, watani wenu?
Katika mwaka walijitahidi, mwaka huu maana sasa hawajafungwa, wamesuluhu, wamejitahidi.
Wana kikosi bora, lakini
Wana kikosi bora na ndio maana wameshika alama nafasi ya pili.
wana kikosi bora ndio maana
Wameshika nafasi ya pili.
bwana, mdahalo umezidi kuwa mkubwa sana kuhusiana na Allan Okello pamoja na Clatous Chota Chama. Dhahir Mwamba jana akaonesha ubora wake na uimara wake. Allan Okello Starboy kamba goli mbili jana.
Kwanza mimi kama na uwezo, uwezekano upo, namuomba Mwenyezi Mungu dhambi zake nipewe mimi.
Kama kuna uwezekano
Kama kuna uwezekano Mwenyezi Mungu anaweza kufanya hivyo, dhambi za Allan Okello nipewe mimi.
ana soro.
Kuna vitu Allan Okello amekuja kuvifanya ligi yetu tokea ianze haijafanywa.
Kuna vitu
Allan Okello kavifanya ligi yetu tokea ianzishwe haijafanywa.
gani hivi ambavyo hajafanya Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama?
Kuna moja akafungana na Chama, man of the match, mechi tano mfululizo.
Man of the match
Mechi tano mfululizo.
Allan Okello.
Jana akatimiza ya tano mfululizo. Sawa. Tukitoka hapo, jana Allan Okello katimiza mechi nne mfululizo, anafunga chuma mbili mbili
Mechi nne,
mfululizo. Kaangalie hizi nakwambia, mechi nne mfululizo Allan Okello kafunga goli mbili mbili. Nchi hii tokea ianze hakuna binadamu yote aliyofanya hivyo. Si ushaelewa?
nakuelewa vizuri,
Sijui hakuna tuseme Mohamed Hussein, sijui nani. Nchi hii tokea ipate uhuru mpaka leo hakuna binadamu aliyofanya hivyo zidi ya Allan Okello. Si ushaelewa? Amekuja dirisha dogo, sawa. Jumla mpaka jana amecheza mechi 10 akiwa na Yanga Afrika ndani ya ligi.
kwenye ligi kuu tu pekee.
Kwenye ligi mpaka jana Allan Okello katimiza mechi 10, ana goli 11, ana assist 7. Hii ligi tokea ianze hakuna mtu alofanya hayo.
Mbona Jonathan Sowah alifanya?
Hakuwa na assist 7. Alikuwa na goli 11.
Si ushanielewa mpaka hapo?
Elewa.
Nimekuambia katika mechi 10 za Allan Okello, sawa, kashinda goli 11, assist 7. Nitajie binadamu nani kafanya mambo hayo? Hauwezi ukampata. Si ushaelewa? Hauwezi ukampata.
Elewa vizuri.
Kwa hiyo Allan Okello ana historia peke yake ndani ya ardhi ya Tanzania.
Allan Okello?
Ana historia ya peke yake ndani ya ardhi ya Tanzania. Na kama Light angeanza ligi, Allan Okello kama angeanza ligi angevunja rekodi ya Mohamed Hussein Machinga Daima. Sio hat-trick. Mpaka sasa hivi rekodi ya ufungaji bora anayo Mohamed Hussein Machinga Daima goli 26.
Ndio.
Tokea stafu mpaka leo hakuna mtu aliyofikisha goli hizi.
Ngoja goli. Sawa, ni kweli.
Tunaenda karibuni mwaka 24 astafu Mohamed Hussein Machinga Daima. Ila kama Allan Okello angeanza ligi yetu mwanzoni, basi historia angeenda kuvunja.
Mapema lakini.
Sio mapema. Muangalie kacheza mechi 10 ana goli 11. Si ushaelewa?
Kuelewa?
Katika mechi 10 ana goli 11, ukijumlisha mechi 15 zilizopita asizocheza, maana mzunguko wa kwanza mechi 15 ambayo yeye hajacheza, ukizichanganyisha si angekuwa tayari saizi tunaongea mengine. Ndio MVP mtarajiwa.
Yaani kuna Feisal Salum Abdallah Feitoto, bado yu mwingine Allan Okello na kuna Clatous Chota Chama. Leo mnasimama na kusema ya kwamba yeye ndiye MVP mtarajiwa.
Unajua mimi napenda sana kuziongelea namba, ndio maana nikakwambia Allan Okello MVP mtarajiwa.
Sawa,
Mpaka sasa hivi magoli anaongoza Faisal Toto Salum.
goli 14.
Sawa, ana goli 14, ana assist 7.
Bado goli mbili avunje rekodi ya msimu uliomalizika.
Sawa. Ameshiriki katika goli
Ana goli
10 na 21.
21. Huyo nani huyo?
Faisal Toto Salum. Sawa. Allan Okello amechangia goli 18. Clatous Chota Chama ana goli 8, ana assist 4. Sawa. Kwa hiyo ameshiriki katika goli assist 4, na mbili za Singida 6. Na zile assist mbili alizotoka nazo Singida zinakuwa 6. Atakuwa ameshiriki katika goli 14. Sasa kwa nini nazungumzia Allan Okello ndio MVP? Chama kaanza ligi.
Bila sababu.
Ya. Kaanza ligi. Faisal Toto Salum kaanza ligi. Si ushaelewa? Lakini huyu kaja kati kati ya ligi, namba zake zinasoma na anashindana na hao walioanza ligi. Ushaelewa? Kwa hiyo hapo ukienda lazima huyu jamaa apewe MVP.
Hii hatari.
Lazima apewe MVP. Na amewanyamazisha wachambuzi wale wa mchongo. Amewanyamazisha wachambuzi wale wa mchongo. Sababu kuna wachambuzi Allan Okello walipofika hapo walikuwa wanamponda.
Walikuwa wanamponda tena.
Anasema hamna kitu, sijui wamefeli. Sasa hivi sielewi wakikaa kwenye media zao watamsifia au hawamsifii. Sasa hivi wakikaa kwenye media zao sijui watamsifia au hawamsifii. Allan Okello yeye anakojoa tu.
Anafanya.
Anakojoa. Akifunga goli anafanya makesi anakojoa tu.
Bwana, tuzungumzie hili hapa kwa kumalizia. Unadhani sababu ya Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior kukaa benchi na yeye mwenyewe kwenye media day alikiri na kusema ya kwamba amepona, isipokuwa tu bado ni changamoto tu ya namba, mwalimu kumpa nafasi na kuingia kwenye picha. Nadhani ya kwamba hii huenda ikawa ni sababu ya Young Africans wanabidi waingie sokoni kwenda kutafuta mbadala mwingine zaidi ya kwake, lakini pia vile vile maboresho gani ambayo mnatamani muyaone ndani ya Young Africans kuelekea dirisha kubwa la usajili?
Kwanza kwa Mohamed Hussein alikuwa majeruhi. Na Yanga ya sasa hivi tofauti na Yanga iliyopita. Kwa sababu Yanga walifanya makosa kwa Clement Mzize. Alipotoka majeruhi hakukaa sana, tukamchezesha akaenda kupata majeruhi mengine. Na ndio maana Yanga ukipata majeruhi hata kama umepona, lakini bado utaendelea kufanya mazoezi, watu kukuangalia umepona sawa. Maana tusije kuharakia kukuchezesha ukaenda kuumwa. Si ushaelewa? Ukija kusema kwenye maboresho, Sasa hizi hatuwezi kuongelea maboresho, sisi sasa hizi tunataka ubingwa.
Mnataka ubingwa, mnataka kiwanja.
Sisi sasa hizi tunataka ubingwa. Si ushaelewa?
Na inukuu tu kauli yako, ulishawahi kuniambia kwamba mnataka kiwanja na sio ubingwa.
Sasa
Nimeinukuu kauli yako.
Saa hizi tunagombea ubingwa.
Lakini
Uwanja, subiri basi. Hilo swala la uwanja sisi tushamaliza. Wewe utalirudia mara 100 mara 7, nimekuambiaje? Hata kama ashuke malaika kutoka mbinguni ashuke hapa. Sisi hawezi mtu kututenganisha na GSM. Sisi tushakubaliana 50 kwa 50. Kwa hiyo hata wao walikuwa wanaongeongea nadhani sasa hivi tayari washakubali matokeo, wamenyamaza kimya. Huku sisi tushamaliza. Bado muda na saa uanze kujengwa tu. Sasa hivi tunaangalia akili zetu zote zipo kwenye ubingwa. Na ubingwa huu Simba kuchukua labda aibe. Ubingwa huu Simba kuchukua labda aende kuiba.
Sasa naibaje kati ndio bingwa?
Au ubingwa achukua. Upo wewe. Wa pili, wa tatu Salome. Simba akichukua ubingwa nyote mnachukua 20,000. 20,000 wote. Kila mtu 20,000 yake. Wewe 20, wewe 20, wewe 20.
Ndio hadi haipo sitaki.
Simba akichukua ubingwa, wewe utakuja uchukue 20, wewe 20, wewe 20. Na 30,000 nitakuwekeni pembeni kwenda kula biliani.
Basi yetu maneno, tushukuru ndugu yangu.
Asante.